Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Shikamoo baba.
Marhaba, hamjambo hapa nyumbani?
Hatujambo, karibu.
Asante.
Habari mwanangu Asha.
Vipi, mbona kimya? Mwamkie huyu mama yako.
Nimwamkie nani baba?
Mama yako huyu.
Mamangu Siku?
Ndio.
Nani alikwambia mimi Siku ni mamangu?
Mume wangu. Si unamwona mwanao Asha alivyokuwa na dharau?
Asha, mimi sijapenda muonekano wako mwanangu. Mwamkie huyu mama yako.
Baba nakwambiaje sitakuja kumwamkia Siku hata siku hii.
Wewe usije kuwa kiburi wewe. Wewe. Asha, wewe unanitania mimi kweli?
Baba sikutani ila Siku hata kuja kuwa mamangu hata siku moja.
Mimi nimeoa huyu.
Huyu alikuwa ni rafiki yangu.
Nishaoa tayari. Wewe leo huyu mama yako.
Hata kama mimi sio mama Wewe Siku ndo mama kufanya hivyo.
Asha, mambo yako utumbo utumbo. Mwamkie. Wewe lazima umwamkie.
Simwamkii.
Utamwamkia.
Simwamkii.
Nimekuambia mwamkie.
Niambie kuhusu ile shughuli.
Harusi pambe tu. Iko vizuri.
Na ile miubwabwa.
Hatari.
Tumekuraje?
Wale wapishi. Bora ungenikodi hata mimi. Mbichi.
Yaani hapa shogangu tungoje tu kuhudhuria chooni. Hilo ndio lilobaki. Shogangu sayo mavi unataka kujinyea hapa.
Sinaanza tena. Lakini tuseme kweli bibi harusi kapendeza.
Yule bibi harusi yuko vizuri. Sijaiona ile harusi. Mtoto yuko Yaani ametulia hapo anangoja baba harusi.
smart.
Sasa shogangu jicho langu hilo liko kwa bwana. Ningoje bwana we. Hata hana haja ya kunyanyua ule mzigo. Amezidi bwana.
Mchagua nazi mwisho uchague koloma. Yeye chaguo lake lina kwa maisha sasa hivi yule amempata safi tu. Mimi angetokea kama mimi ningeolewa. Kwani si maisha
hata sikubali kwa baba harusi yule.
Mimi nakubali. Maisha kinachotakiwa wewe unaangalia nini?
Shogangu.
Sasa inawezekana kamba kama
yule amezidi shogangu.
Sio hata kama amezidi.
Be. Nakuja. Nakuja bwana. Shogangu. Sina mwana yule bwana. Nenda kumchuna.
Haya nenda, kama unaenda kuchuna mimi naondoka sikai.
Basi twende.
Hapana wewe nenda tu. Mimi maswala na mimi.
Haya bwana, ngoja mimi nikachune.
Na safari njema.
Haya.
Hii hapo utanigia 10,000. Kwa 25.
Uangalie hali yenyewe tuliokuwa nayo.
Hali bro, na mimi nakukopesha lakini.
Poa ndugu yangu, ila tutavumiliana hivyo, tutachokikuta ndio hicho hicho.
Haina noma.
Vitu vya pasi hivi.
Vitu vya pasi. Salama. Nimekuletea vitu vyako vile.
Ah, basi haya.
Leo nina kikoi hapa kizuri. Hiyo 9,000. Wiki moja. Ah, Siku mpenzi wangu la Azizi, barafu wa moyo.
Hivi wewe una mpenzi kama mimi?
Ah, Siku, mbona nifanyia hivi jamani?
Nakufanyia nini?
Siku. Si ndio wewe mpenzi wangu?
Umetoka huko na basikeli yako umefika hadi hapa mchana huu unataka nini?
Siku, mimi swala la barua tu jamani. Mimi nitoe barua nikuoe tukaishi.
Sitokuwa msumbufu.
Hilo swala la barua tutalizungumzia siku nyingine huko mtaani na si kukaa hapa kulizungumzia.
Mtaani tena?
Ndio.
Sasa barua si natakiwa tukae hapa.
Eh, Ngongoloo kuwa mwelewa, hebu nenda huko.
Siku.
Nimesema nenda. Haya nenda. Nenda.
Siku naomba nielewe basi.
Nikuelewe nini?
Eh?
Usichokielewe nini?
Mimi nitoe tu barua, nitoe barua basi. Mambo
hilo swala la barua tutaenda kulizungumzia huko na si hapa. Mtaonekana mimi nina tabia mbaya.
Tunaendaje kuliongelea huko?
Kwa hiyo uelewi au?
Siku naomba nielewe basi.
Hebu nenda.
Siku nielewe basi jamani.
Mwi.
Sasa haya ni hadi uniitie mwizi.
Haya.
Shebi.
Ah, Ngongoloo. Nini?
Unatoka?
Tunatoka vipi ndugu?
Ah, bana poa bana.
Mbona kinyonge vipi?
Ah, bana unajua mambo haya. Basi tu.
Nini ndugu yangu, mbona mafumbo mafumbo hivi nini?
Ndugu yangu acha tu. Yaani mtu unampenda, unaonyesha kabisa unampenda, lakini mtu hakuelewi, hakujali, hakusikilizi. Yaani tutauana.
Kwa hiyo kubwa ni mapenzi ndugu yangu. Sikiliza kwanza, wewe unaomba biashara. Sasa mimi kwanza naomba biashara, fresh naomba kupenda mbona ni hapo ndugu yangu. Ndio mpaka unakosa raha namna hiyo. Kwa hiyo issue ni hiyo au? Unazungumza tukupenda.
Shebi ananifukuza kama mbwa. Ananifukuza kama mbwa, toka toka. Anaishika na basikeli anaitupa huko. Shebi kweli yani siku mwa kunifanyia hivyo jamani. Eh?
Pole sana ndugu.
Yaani hadi anataka anitishie mwizi. Ili anatamka kabisa mwi. Yaani bila mimi kumzuia Shebi.
Du, palifikia huko.
Shebi acha tu ndugu yangu.
Halo, pole sana ndugu yangu. Sema nini? Sikia, mimi ndugu yangu najua yani ushachanganyikiwa ni kwa tuliza kwanza akili yako. Mambo mengine yanaenda taratibu tu. Pumzisha akili yako tutaongea. Mimi ngoja kwanza naenda kwanza hapo rudi mara moja na kukuta. Paki gari hapa, chukua funguo hii.
Yaani Shebi, ndani mwenyewe mnasikia kama nitabanwa tu.
Sasa utaenda wapi sasa? Pumzika kwanza. Paki kwanza hapo basikeli pumzika. Mimi naenda hapo mara na kukuta.
Sio hata bwana nikapumzika kwenye mahindi
kule. Ukapumzika kule wapi porini? Pumzika kwanza hapo ndani, chukua funguo hii hapa. Funguo hapo, pumzika, mimi nakukuta sasa hivi tu. Mimi nakukuta, pumzika kwanza hapo, tuliza akili kwanza.
Haya bwana, poa.
Poa. Pumzika hapo ndani.
Poa bwana.
Salama, hali yako mwanangu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi afya?
Jambo la kwako.
Amani, tunamshukuru Allah.
Asha. Asha.
Be.
Njoo mara moja.
Vipi? Poa tu. Niambie.
Nina shida.
Shida gani?
Kuna sehemu nataka unipeleke.
Wapi?
Usiwe na wasiwasi, utakujua.
Asubuhi yote siku.
Usiwe na wasiwasi.
Mimi na kazi.
Nyinyi vipi? Eh? Jamani, mnaitana muda baya kama huu jamani. Kuna nini?
Kaniita siku moja.
Kakuitia nini?
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Haya, chai babako muandalie?
Bado mama.
Hebu nenda kamwandalie babako chai mara moja kule.
Ah, sawa.
Asha, mimi naondoka. Baadaye kidogo, ila nakusubiri. Haya, baadaye. Haya.
Kwa sababu unaenda?
Senda kwa Ngongoloo pale.
Kumbe unaenda pale? Kama kule mimi hata siendi, wewe nenda.
Kwa nini?
Amna nakusubiri pale. Nenda.
Basi poa.
Na baadaye utanikuta.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante kabisa. Habari?
Safi, vipi hali?
Salama tu, kwema?
Salama za utokako?
Salama tu, sijui nyinyi hapa.
Hapa salama. Karibu.
Asante. Ngongoloo nimemkuta?
Eh, yupo.
Basi sawa, na shida naye kidogo.
Basi.
Ah, Siku.
Niambie.
Safi, mambo vipi?
Poa, kwema?
Kwema. Naona umenitembelea.
Eh, leo nimeamua kukutembelea. Ila na shida na wewe mara moja.
Ah.
Na tukatoka kidogo.
Haina shida.
Ah, sawa. Ngongoloo. Nina shida na wewe. Shida yangu moja tu. Kuhusu swala ya posa. Nataka upeleke hela ya posa.
Wewe Siku.
Mimi hapa.
Kweli unachosema?
Kabisa.
Siku.
Vipi?
Kweli unachoniambia?
Kabisa.
Eh?
Ndio.
Yaani kabisa kutoka moyoni mwako.
Kutoka moyoni mwangu. Ndio mimi tena. Nishafunguka moyoni kwangu. Leo hii mpaka kwa Ngongoloo nataka apeleke hela posa nyumbani.
Kabisa kutoka moyoni.
Kabisa tena. Nakupenda.
Unaniambia kweli?
Kweli kabisa.
Hapo baba Emkadogonishe moja la kuvunja, una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, asa umechina twakuita la kuvunja. Wewe la kuvunja, una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, asa umechina twakuita la kuvunja. Wewe ngoja kwanza nikugongeko, ulitambua uko peke yako,